Going to Congo with ambition, but also knowing that we must correct some things, particularly when we have an opportunity to score, we need to score. And we insist on this this morning during the training session. If we have an opportunity in Congo, and for sure we will have, we need to score a lot. It's very important that also we need to be more consistent defensively, because against Azam, we, in particularly in the second half, we let too much space to the opponent. So we need to minimize the space between us, particularly when we play outside. No, we go there with our full squad. We never know with the COVID. We don't need to be surprised in Congo, so it's much better.
Benchi la ufundi, wachezaji na uongozi wa timu hiyo unaondoka leo jijini Dar es Salaam kuelekea nchini Ethiopia kabla ya kuunganisha ndege kesho kuelekea Kinshasa nchini Congo DRC hapo kesho. Akizungumza na Sports Extra uwanja wa Julius Nyerere saa chache kabla timu hiyo kuanza safari, kocha mkuu wa klabu ya Simba amethibitisha wachezaji wake wote kuwa timamu kasoro Jonas Mkude pekee ambaye anakosa mechi, huku Joash Onyango naye akirejea kikosini. Nasibu Mkomwa ana taarifa zaidi.
Mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na wawakilishi pekee katika klabu bingwa barani Afrika Simba Sports Club wamesafiri hii leo kuelekea nchini Kongo kwa ajili ya mchezo wao wa Ijumaa dhidi ya kikosi cha AS Vita pale Kinshasa. Simba Sports Club ambayo imeondoka leo italala Ethiopia kabla ya hapo kesho kuelekea nchini Kongo Kinshasa kwa ajili ya mchezo huo. Kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club Mfaransa Didier Gomes alipokuwa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wanaelekea nchini Kongo, ameeleza mipango yake ya kuhakikisha kwamba anakwenda kuondoka na alama zote tatu mbele ya AS Vita ambao wana kumbukumbu ya kupoteza kwa mabao 5-0 katika misimu miwili iliyopita katika hatua kama hii ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika.
We are going to Congo with ambition, but also knowing that we must correct some things, particularly when we have an opportunity to score, we need to score.
Tunakwenda Kongo kwa lengo la kwenda kupata matokeo mazuri baada ya kurekebisha baadhi ya makosa yetu kwenye eneo la kufunga, na pale tutakapopata nafasi ya kufunga tufunge. Na nimelisisitiza kwenye mazoezi ya leo asubuhi, kule Kongo lazima tufunge kila nafasi tutakayopata, na pia ni lazima tuwe na uwiano kwenye eneo la ulinzi, tofauti na mechi ya Azam ambapo kipindi cha pili hatukuwa bora kwenye kulinda.
If we have an opportunity in Congo, and for sure we will have, we need to score a lot. It's very important that also we need to be more consistent defensively, because against Azam, we, particularly in the second half, we let too much space.
Tunaenda Kongo na kikosi chote kwa sababu huwezi jua lolote linaweza kutokea juu ya corona.
We go there with our full squad, we never know with the COVID.
Kwa hivyo hatuhitaji kushangazwa na tukio kama hilo litakapotokea.
We don't need to be surprised.
Na namjua vizuri kocha wa AS Vita Ibenge, ni mtu poa sana na anapenda fair play, lakini anajiamini sana, japo hainisumbui.
I know very well the coach of Vita Club. He's a very good guy, very, very fair play, very nice guy. So, I'm very confident about this matter.
Mimi sitaki kuongea sana na tupo tayari kucheza kwenye hali yoyote ile.
I don't want to talk too much, but we are ready to play in every condition. We are ready.
Miongoni mwa maafisa ambao wamesafiri hii leo kuelekea nchini Kongo ni pamoja na msemaji wa klabu hiyo Haji Sunday Manara, ambapo wakati anaondoka katika uwanja huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3, akatumia nafasi hii na kuwaeleza Watanzania kuiombea dua Simba Sports Club ambayo yeye kama msemaji ana matumaini makubwa ya Simba kufanya vizuri katika mchezo dhidi ya AS Vita pale Kinshasa, Kongo.
Tuko tayari kwa ajili ya mechi dhidi ya Vita Club ambayo itapigwa siku ya Ijumaa kwa mujibu wa taarifa yao walioitoa, lakini tumeona taarifa nyingine inasema huenda ikabadilika muda, badala ya saa 2 usiku watatueleza. Nadhani labda leo au kesho taarifa nyingine itakuja. Timu inaondoka sasa hivi na wachezaji kama nilivyosema jana, wachezaji 26 na almost wako viongozi, kwa maana pamoja na benchi la ufundi karibu watu 18, msafara wa watu 44. Tunaondoka kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia, tutakuwa Addis, baadaye tutalala Addis, tutaondoka kesho asubuhi. Tuna 14 hours pale Addis Ababa na kuelekea Kinshasa saa 4 na nadhani tunafika mchana mapema. Tayari watu wetu Advance Party wamekwenda toka juzi na wameshafanya maandalizi yote, na kimsingi hata uwanja tunaofanya mazoezi tushaujua, hoteli gani tunafikia. Kwa kifupi kila kitu kiko under control, na katika wachezaji wanaondoka hawa hakuna hata mmoja aliye majeruhi.
Kwa hiyo unaona coach ana wachezaji 26 wa kuamua nani aanze nani asianze. Sisi tunaloomba kwa Watanzania watakaobaki hapa waendelee kutuombea, wanasimba waendelee kuisupport timu yao, kusali na dua, sababu ushindi unawezekana. Wengi wanachukulia matokeo ya msimu wa 2018-19, hawajui mpira unabadilika, na sisi tumeimarika. 2018-19 Simba ile sio ya leo, na Vita Club ni timu nzuri, timu kubwa, ishafanya mambo makubwa katika Afrika ikiwemo kuchukua ubingwa wa Afrika, lakini historia wakati mwingine zipo kwa ajili tu ya watu kufanya marejeo, hazipo kwa ajili ya kufanya watu wengine wasifanye zaidi ya hayo. Naamini inshallah tunaweza tukafanya vizuri sana safari hii Kongo. Imani yangu ni kubwa sana, sijui kwa nini, lakini naondoka nikiwa na imani kwamba tutafanya vizuri inshallah.
Simba Sports Club imeondoka na wachezaji 26 huku ikiwaacha wachezaji wake wawili John Raphael Bocco pamoja na Perfect Chikwende ambaye yeye haruhusiwi kushiriki katika michuano hii baada ya kushiriki akiwa na timu ya FC Platinum ya nchini Zimbabwe. Lakini pia miongoni mwa wachezaji ambao wamesafiri kuelekea pale nchini Kongo ni pamoja na kiungo Jonas Gerard Mkude pamoja na Erasto Edward Nyoni ambao kwa muda mrefu hawajaonekana uwanjani wakiitumikia Simba Sports Club. Kila laheri Simba Sports Club, kila laheri Tanzania. Kutoka hapa katika uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mimi ni Nasibu Mkomwa na hii ni Sports Extra. Instagram unanipata kama @NasibuMkomwa_.
Ni taarifa hiyo mwenzetu Nasibu Mkoma kuhusiana na wawakilishi wa Tanzania kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba kuondoka nchini hii leo. Na Njenge, kikubwa na nachofurahishwa na kuamini zaidi kwamba tunaweza tutegemee lolote ni namna ambavyo kocha anakwenda akifahamu kabisa kwamba kutakuwa kuna changamoto kadhaa zitakazojitokeza wakiwa huko. Changamoto zenyewe tunafahamu kwamba kwa sasa dunia haijakaa sawa kwenye mlipuko wa corona. Anakwenda na wachezaji akitegemea lolote linaweza kutokea, huku akiamini kwamba kocha anayekwenda kukutana naye ni kocha mzuri, lakini bado haendelei kumhofia.
Kabisa. Idadi ya wachezaji ambao wamesafiri ni kiashiria tosha kwamba tahadhari zimechukuliwa. Maana yake kama kunaweza kukatokea changamoto yoyote, basi angalau uwe na idadi ya wachezaji ambao wanakidhi kushiriki mchezo na ukachezwa pengine bila kujikuta unaupoteza mchezo wenyewe husika. Lakini ukisikiliza kwenye maelezo yake na kwa performance ya Simba ya hivi karibuni, ni wazi kabisa anajua changamoto ambazo timu yake inazo na ni namna gani anakwenda kukabiliana nazo. Na tukumbuke hii michezo ya makundi, uzuri wake ni kwamba ukienda kama ukikosa alama tatu, ukiweza kuvuna alama moja ugenini, bado haujapata hasara kubwa. Hasara ni kupoteza tu, na unapofungwa basi ndio unaweza ukaihesabu kuwa ni hasara, lakini kama utashindwa kupata pointi tatu, basi utakapochukua alama moja inabaki kuwa ni alama muhimu sana. Na mara zote tumekuwa tukizungumza hapa changamoto ya Simba hasa katika eneo la ulinzi. Unajua kulikuwa kuna rekodi mbaya kidogo ambayo ilijitengeneza katika mara ya mwisho miaka miwili iliyopita wakati Simba wanacheza hatua hii ya makundi ya michuano hii ya CAF Champions League, ambayo ilikuwa karibu mechi zote walizocheza ugenini waliruhusu idadi kubwa ya magoli, lakini walikuwa na rekodi nzuri sana nyumbani. Kwa hiyo wakati mwingine hivi ni vitu ambavyo walimu na wao ni namna ambavyo anai approach mechi ya akiwa ugenini ndicho ambacho kinaweza kikawa kina nafasi ya kuamua ni aina gani ya matokeo ambayo unakwenda kuyapata endapo wachezaji wako watatekeleza majukumu yao kikamilifu. Kwa kiasi kikubwa ni lazima kwenda na heshima zote ugenini. Mwalimu tumemsikia anakiri kwamba anamheshimu Florent Ibenge kwa kile ambacho yuko nacho, na Ibenge ana faida ya kwamba yuko ndani ya klabu yake kwa muda mrefu pamoja na yote, kwa sababu ukikumbuka kwa mara ya mwisho Simba inacheza na AS Vita kwenye michuano hii, kocha wa Simba alikuwa ni Patrick Aussems.
Ndio.
Lakini tangu Patrick Aussems huyu ni kocha wa tatu tayari Simba anainoa.
Sahihi.
Lakini kwa upande wa AS Vita bado wako naye kocha yule yule ambaye amekuwa akifundisha timu tangu wakati huo. Kwa hiyo wao wana faida, wana kocha ambaye anaijua vizuri timu yake, anawajua vizuri wachezaji wake, ameshapita nao katika mazingira mengi magumu na mazingira rahisi. Kwa hiyo nafikiri ni kwa vyovyote vile ni lazima Simba waende na tahadhari kubwa sana, hasa ya namna ya kuapproach mchezo wa ugenini. Ni lazima Waende wakijua kabisa kwamba Simba ina challenge kubwa ya kuruhusu wavu wake kufikiwa kirahisi. Kwa hiyo ni lazima mwalimu atafute mfumo wa mpangilio mfumo na aina ya wachezaji ambao wanaweza wakawa msaada mkubwa sana pale timu isipokuwa na mpira. Moja kati ya changamoto kubwa ambazo Simba wanazo, timu ikiwa na mpira karibu kila mtu utamuona uwanjani na utauona mchango wake, lakini inapopoteza mpira unagundua wawajibikaji wanakuwa ni wachache sana, na baadhi ya watu wanakuwa faida yao huioni tena uwanjani. Kwa hiyo nafikiri hii ni moja kati ya vitu ambavyo ni lazima kuvizingatia sana katika mechi hii ya ugenini ili Simba iweze kupata inachokitaka.
Bado tunao muda mrefu sana kuweza kuwazungumzia Simba. Tuna siku ya kesho, tuna kesho kutwa kabla ya Ijumaa yenyewe. Isa, moja kati ya vitu ambavyo kocha alizungumza nami nikiwepo airport ni kwamba Mkude bado hana match fitness. Kwa hiyo nafasi yake ya kutumika inaweza ikawa bado ni 50 kwa 50, lakini akakiri kwamba kwenye mechi yao ya kirafiki na under 20 jana Erasto Nyoni alionekana kuongeza kitu akicheza na Tadeo. Maana yake ni kwamba kuna uwezekano pia ukamuona uzoefu wa Erasto na mashindano haya ambayo amekwisha kuyacheza mara kadhaa unaweza kaisaidia Simba na kuongeza kitu endapo atapata nafasi hiyo.
Ya, na ukiangalia Erasto msimu huu hajacheza sana kama kwenye eneo lao la ulinzi. Amechezeshwa sana kwenye eneo la midfield. Yaani akicheza kama wakicheza double na mtu aidha Mdhamiru ama Mkude ama mtu mwingine yote ambao wamekuwa wakicheza naye, na ameonyesha uwezo mzuri kuliko hata anapomtumia kwenye eneo la ulinzi. Kwangu mimi naona kabisa kwamba anakuwa anaituliza timu na hata tachi yake ya mwanzo kabisa anakuwa anaipiga ile mipira mepesi anayoianzisha inakuwa ina faida kwa timu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwangu mimi Erasto ni mtu muhimu. Yaani kama atacheza yeye na Lwanga pale kwenye eneo la midfield wakati huu Mkude ambapo hana match fitness, inaweza ikaisaidia Simba, kwa sababu juzi tuliona Simba wana struggle kwenye mechi dhidi ya Azam, jambo ambalo kwa muda mrefu Simba hatujaona wakistruggle kwenye midfield. Yaani Simba watu walikuwa wanatengeneza mipango kwenda kuikabili Simba kwenye eneo la midfield, na Simba wamekuwa ni matajiri kwa muda mrefu kwenye eneo hilo. Lakini juzi tuliona kipindi cha pili walistruggle, walikuwa wamechoka, na mtu pekee ambaye alikuwa anaifanya timu ikabe ndio huyo Lwanga. Kwa hiyo kama atapata msaidizi na uzoefu wa Erasto, naweza nikasema kwamba wanaweza wakawa wametibu lile tatizo ambalo tuliliona juzi, na wakipunguza makosa kuelekea kwenye eneo lao la nyuma ambalo kwa muda mrefu watu wamekuwa wakiwa na mashaka nao.